Wataalamu wa Wizara ya Afya wameenea katika maeneo ya mipaka ya nchi mkoani Kagera kuchunguza kwa kina maambukizi ya ugonjwa huo, huku mgonjwa mwenye dalili za Ebola, mzazi wake na muuguzi aliyekuwa akimhudumia mtoto huyo kwa pamoja wametengwa jengo maalumu ambalo halina mwingiliano wa watu wengine isipokuwa madaktari ndio wanaoruhusiwa kuingia. Hayo yamebainishwa na mganga mfawizi wa hospitali teule ya Nyakahanga, Dr. Andrew Charles. Amesema kuwa kutokana na dalili hizo wanasubiri wataalamu kutoka Wizara ya Afya wampime mgonjwa huyo kama kweli ana ugonjwa wa Ebola, amesema.
Ya, jana tarehe 3 mwezi wa 8 tulipokea mgonjwa akiwa na historia ya kuwa na homa, kuharisha na baadaye ikawa kuharisha damu, kukojoa damu, lakini pia kutapika damu na kutoka damu puani na maeneo mengine. Mpaka sasa hivi, kwa sababu tunafahamu nchi jirani ya Uganda kuna mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, na eneo analotoka huyu mgonjwa ni eneo ambalo linapakana na Uganda. Kwa hiyo tahadhari zote zimechukuliwa kuhakikisha kwamba tunamuisolate mgonjwa huyu na kufanya uchunguzi kamili juu kama kweli ni Ebola ama hapana.
Yeye alikuwa na mama yake mzazi, na hiyo historia nilikuwa na ipata kutoka kwa mama yake. Basi mama yake kadri alivyonieleza na tulivyokuwa tumeshatangaziwa kwenye vyombo vya habari, nikaona hiyo condition inaweza ikafanana na ugonjwa wa Ebola.
Akizungumzia tahadhari inayopaswa kuchukuliwa dhidi ya wananchi, Dr. Andrew amesema.
Ni wasii sana wananchi kwamba zinapojitokeza dalili kama hizo, ukiangalia mgonjwa kama huyu mathalan amepata hizo dalili, wakaanza kumhudumia nyumbani kwa takribani siku 2, wanamhudumia nyumbani, na baada ya hapo wakamsafirisha kwenye usafiri wa kawaida, basi la kawaida. Hii ni hatari.
Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kudhibiti maeneo ya mipaka ya nchi kwa kuwa magonjwa mengi yamekuwa yakitoka nchi jirani ikiwemo ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya mimea ya migomba ya ndizi, ugonjwa wa Ebola kuingia nchini kutoka nchini Uganda, ambapo wagonjwa wakipatiwa huduma za matibabu kwenye maeneo yao kutaepusha maambukizi ya ugonjwa huo.
Tumeona ni ajabu sana, maana ni shida kwa watu kuonekana kwamba wameonekana kuogopa sana kutokana na hii hali ya ugonjwa huu kuingia. Naona mtu atakayebainika ana ugonjwa huu wa Ebola, basi kuepukana na hili swala la watu kupata shida ya kukosa amani, hata wahudumu kufanya kazi vibaya vibaya.
Nikiripoti kutoka wilayani Karagwe mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.